Shuhudia kweli kwamba
Sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya, taja majina yako,
dhidi ya Renatus Kabute Ntungwaminzi
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Melesiana Mrefu.
Haleluya. Mpe mama maiki. Mama Mshenga. Mshenga amesahau. Njoo mshikie. Mshikie bibi harusi. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, taja majina yako.
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, dhidi ya
Taja majina yako.
Melesiana Mrefu
Kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na
mtaje sasa.
Renatus Ntungwaminzi.
Renato Ntungwaminzi. Haleluya. Asante sana mama. Mpe maiki huyu. Mzee Renatus, napenda nikuulize maswali na
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Emmanuel Elias Timasi. Ndiye mchungaji niliyepewa dhamana ya kuchunga mtaa wa Sayuni unaopatikana katika mji mdogo wa Katoro kwa siku hiyo. Lakini siku ya leo tumepata neno la Mungu kama mkate wa uzima, lakini kuna baadhi ya wapendwa ambao walikuwa wakiishi kama mume na mke na jamii iliwatambua hivyo. Lakini unapoangalia katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mthibitike kwamba ninyi ni mume na mke, mnapaswa muwe na cheti cha ndoa kisheria. Lakini pia ili ndoa yenu iweze kutambulika ndani ya kanisa, baraka zote na huduma zote za kiroho ndani ya kanisa zinapaswa zifanyike katika sehemu ya uwazi, sehemu ya hadhara ambapo watu watashuhudia tukio hilo. Sasa wapo wapendwa ambao walikuwa wakiishi kama mume na mke, lakini kiukweli kwa sheria hawakuonekana kama ni mume na mke, na katika taratibu za kanisa pia hawakuwa wakitambulika hivyo, kwa maana ya kwamba hawakufuata utaratibu wa kikanisa. Lakini leo wamekubaliana na wameona ni jambo la muhimu kurasimisha ndoa zao ziwe rasmi mbele ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mbele ya kanisa zifahamike na zipate baraka zote za kiroho, ili Bwana ambaye ndiye mwanzilishi wa ndoa awe katikati yao. Kwa tumekuwa na ndoa takribani 12 na mmoja kati yao ni ya wazee wetu ambao wao ni wapya kabisa, mgane na mjane, ambao wameona ni vyema waunganishwe kuwa mume na mke, na limekuwa ni jambo la pekee sana katika mtaa wa Sayuni, kanisa la Sayuni siku hii ya leo. Lakini ndoa zingine 11 ni za wapendwa waliorasimisha ndoa zao siku ya leo kupata baraka zote za Mungu, lakini kupata cheti kuzingatia sheria ya ndoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na sabato nzuri iliyohudhuriwa na watu wengi, na watu wengi wamebarikiwa katika siku hii ya leo. Lakini wito tu ni kwamba wale ambao wanaishi kama mume na mke lakini hawana cheti cha ndoa kwa maana ya kisheria kuthibitishwa kwamba wao ni mume na mke kihalali na taratibu za kanisa kupata baraka zote hazijatokea katika ndoa zao, tunawasihi, nafasi bado ingalipo, waje wafuate taratibu, watafanyiwa huduma hizo ili Bwana akakae katika ndoa zao.